Ni JONTE CARLO, inaitwa I'll Find My True Love Someday. Niko color blind, lakini kuna mademu alikuwa anajua rangi ya dhao. That's why venye nilipata do, kuna wengine walikuwa na hover around me kama dugizi nilema ubao. Lakini at some point nilisota matext na makola washiki waka nieka kwa blacklist, lakini walisahau mimi ule mniga already existed in that list. I got into prayer and fasting ndo nipate mwenye angenipenda na bado kwa long lasting. Atafutaye achoki, akichoka kisha pata. I got her, she was beautiful. I don't know how to explain her beauty, but naweza jaribu. Okay, future ilikuwa inajitokeza na background ilikuwa inatoroka. Waist ilikuwa proportional. Imagine hiyo figure. Alikuwa na thick thighs, nice legs, yenyewe msupa alikuwa amejibeba, beautiful face, broad smile. Ilikuwa na brighten my dark day. Alikuwa na nywele ya farasi, mausiku alinipea ride. You know, I want to tell my mama about her, lakini ange handle, so ilibidi nimeambia baba juu dem alikuwa ananibabaisha cause every minute thinking about her. Sili silali, alinieka njaa hunger for sure, alinihangaisha, but nilijikaza kisabuni ndio nipate sabuni ya roho from kwangu tu kwake nili tarmac. Usilize kwa nini ndio angalau nikifika nikuwe fluent na kilami juu huu dem alikuwa na twang twang na mimi nitambua tu sheng sheng kwake kwa mlango wa tension ka cadet nikabisha hoping atafungua niambie Jonte leo nimekubali kale cadet. But mi ni nani daily nilimpa mistari hatari zikaflow kaa bahari and finally nilikuwa kwa finishing line, msupa alikuwa shajipa. Tulicreate bond strong kuliko ya James yake ni 007, yetu tulikuwaga hapo 24/7, tulikuwaga na chemistry, lakini sijui aliandikaje hiyo love equation juu when I was around her singeweza kubalance my emotions. Nilimpeleka akaoneza ma beautiful sceneries Mount Kenya, Mount Elgon na pia Kilimanjaro. Usiniulize kwa nini milima juu huu dem alikuwa na rock my world na si njaro. Sijui kama huyu dem alikuwa farmer juu alikuwa na dig into my pockets, eye catching, alidestroy my eye sockets. Mafisi wakiniona na yeye walikuwa na talk behind my back, lakini bado alicome back kuniuliza anaitwa nani na naweza kuwa na sister juu ile design alikuwa ameiva. I spend on her mpaka nikasahau kulipa rent, nikakosa base ya kulala, but this made me remember the room for improvement never fills up, so siku give up. Manze, unfortunately things started changing. Perfume yake ilikuwa inanukia, lakini sijui ka ilianza kunuka juu ilianza kufuatwa na timu mafisi. Alijua kuplay a part, alinifunza kuplay guitar, lakini sikujua kama anajua kuplay with people. Sajua alinifanya hivyo. Alijua kubreak dance, alibreak my ribs with her funny jokes, lakini sikujua anajua kubreak people's hearts juu bado alifanya hivyo. Na nilitamani kulia, lakini nikakumbuka machozi ya mwanaume ni chungu hurarua ngozi. Nilijam, lakini nikakumbuka man shall not live on bread alone, so I had to move on. Now to my ex, maybe siku moja utanisikia. Ukigerara hiyo utakuwa umenidua big favor juu umeonjoonjo, umepoteza flavor and I want someone who'll add taste to my life na ile heart uliua I bring back to life. Kuwa na wewe na bado ni move on with my life itakuwa ngumu ka kublow whistle firimbi na bado nitoyo kamasi. I don't need you, I only need the Lord of mercy juu najua JONTE CARLO, I'll find my true love someday. Jonte.
Yeah, noma sana. Yeah, exactly, Mseto Campus this time round mazee, tuko ndani ya Egerton University. This is the second time tunakuja ndani ya Egerton University, and in Egerton University tuko na msanii mmoja mkali sana. Huyu jamaa amepagawisha sana stage, yani he's the king of spoken word in Egerton University. Buda, unaitwaje?
Mimi naitwa JONTE CARLO.
JONTE CARLO, majina kamili ama majina kujibandika?
Hiyo ni jina ya kubandikwa.
Ehe, majina yako kamili ni
Mimi naitwa John Mumo.
John Mumo.
Yeah.
Asi?
Asi nigga.
Ah, so buda, spoken word ulianza kufanya lini?
Spoken word nilianza nikiwa form 4 shule Kiambu Kanunga High School. Yeah.
Ulikujaje kurealize uko na hiyo talent ya kufanya spoken word na pia kurhyme mistari word na word, najua word na ingine mpaka inakuwa spoken, a piece of spoken word?
Yeah, sasa nilijaribu sometimes naandika, wengine waniambie make sense. Bado nikajipea moyo juu kuna wale obvious, kuna wenye huwa na encourage. Sasa wenye wali encourage ndio walinisaidia na nika keep on doing like that.
Your first spoken word piece ilikuwa inakaaje ama ilikuwa ina sound aje?
My first spoken word piece ilikuwa ina rhyme kila kitu, yani tu ilikuwa all about rhyming. Ilikuwa ya determination nini education hivyo. Sasa kutoka hapo ndo nikaambiwa niko na potential na mahigh school wenzangu.
Okay, alafu hiyo time ulikuwa unaanza, sasa uko kampo, uko which year, umefanya spoken word for how long sasa?
Oh, sasa niko second year, nimefanya spoken word from form 4, first year na second year. So ni about 2.5 years. Yeah.
And unaweza sema experience yako ya kufanya spoken word for the 2.5 years imekuwaje?
Experience imekuwa tough juu Audience wana expect something new. So si kama ngoma, sa watakuja leo wa dance, wa dance tena. So inakuwaga issue, inakuwaga you come with something new na you entertain. You just play with their mind. Yeah.
Ushaienda stage alafu ukachapa piece watu wakakosa kuget ama reaction ikakuwa watu hawaelewi unasema nini?
Nishaipanda stage na the kitu ili happen, kulikuwa na DJ, so watu walikuwa wanataka kudance na wakaniambia toka stage, nikafukuzwa. In fact ilikuwa DJ Later. Wakaniambia toka stage, tunataka ngoma, but all the time piece zangu sijaona mafans naandikaga in such a way kila mtu anaelewa na kuwe gender equality, ikuwe hadi age ikuwe inaweza sikizwa.
Umeongea about gender equality. We piece zako zile unaandikaga, theme zake zinakuwaga nini? Ama kwa piece zako za spoken word, wewe unazungumzia nini sana sana?
Mi sana sana nazungumzia kitu yenye ina trend. Tuseme si sana sana kutrend, but ile kitu inahusisha watu wengi, tuseme mapenzi, tuseme about masponsor, mahivo, mafisi, kitu kayo, kitu yenye ina trend ndio na deal nayo.
Mafisi, we ni fisi?
Not really, but Africans, we are naturally polygamous. So unaweza niita half fisi, half JONTE, but yeah.
Okay, JONTE, sahii umeprove kwamba you're really good at what you do, na wewe ni msanii ambaye unajua unafanya nini na spoken word imekukubali na pia umekubali. Future plans zako ni gani ama unapanga kufanya nini na spoken word sasa?
Spoken word, bado spoken word my first love. The second love ni hip hop. So nataka kufanya hii spoken word in form of hip hop ka wasanii kadhaa najua. Yeah.
Ah, noma sana. Alafu maybe una plan kufanya collabo. Sasa kuna spoken word artist wengi sana wanafanya collaborations na kama hip hop artist ama na wasanii wengine. We uko na msanii ambaye unapanga kufanya collabo naye anytime soon?
Sure, nani anakuwaga sijui nimuite mentor, sijui nimuite nini. No, na huwa na look up to him. Anaitwa King Kaka. Kaa ataniona in any day ajue yeye ndo nataka kufanya collab na yeye the first time na tushare stage in one day.
Hebu zungumza na King Kaka, anakusikiza sasa hivi.
King Kaka, ni JONTE Carlo hapa. I'm your biggest fan. Unakamigi Egerton, sijaipata chance ya kuongelesha. Chance ndio hii nimepata. I really need tupatane to we do something big na usikie mimi ndo nani.
Okay, so JONTE, bonga na mafans wako alafu tuambie msee akitaka kupata kazi yako on social media ama pale kwenye YouTube ataipataje?
So utaenda huwa naandika hizi piece naziandika in word form. So unaweza like my page JONTE Carlo Entertainment, uone piece zenye nimechonga hapo zote, uone venye ziko na utakuwa umenipush mbele sana, but very soon nitakuziseti YouTube na Mdundo.
Okay, noma sana.